Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa siku zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani sijui nianzie wapi nimalizie wapi, lakini pa kuanzia ni kumshukuru Mungu kwa njia ya dua. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo mwanao pekee, hakika huenda nisitamke unavyotaka wewe, lakini nakuomba unikubalie maombi yangu kwa namna yote ile nitakayotumia kuomba kwa unyenyekevu. Jehova, ninakushukuru na kulihimidi jina lako ambalo hakuna jina lipitayo majina, jina lako Jehova li hai. Ninakushukuru kwa sababu nimekuwa katika misukosuko ambayo wale waliokuwa na karibu na mimi wakajua basi huyo sasa ndo mwisho, lakini Jehova ukasema bado kabisa, mwisho wa Ismaili bado wewe ndio unaujua. Jina lako lihimidiwe. Napotoa shukrani zangu kwako, napotoa shukrani zangu kwa watu wako waliosimama na mimi, naomba uzipokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu Jehova. Zaidi yako sina Mungu nitakayemwabudu isipokuwa ni wewe. Asante, ni katika Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen, amen. Mtoto wa Mungu, yani kama nilivyotangulia, pa kuanzia sipaone, lakini nishaanzia pale ambapo Mungu mwenyewe kaona nianzie hapo. Yoyote atakayesikia maneno yangu katika mkanda huu mfupi, naomba ajue Mungu yupo na Yesu Kristo yu hai na yuko kwenye kiti chake cha enzi, anaendesha mambo yake vizuri pasipo kupungukiwa. Huu ni mkanda wangu wa kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu na kwako wewe unayenitazama kwa kile ulichonifanyia. Ndugu zangu, mtaniwe radhi, siwezi nkataja mtu jina huyo yule, mnajua siwezi, lakini mimi nitaanzia sehemu ambayo mimi naona Roho ananiambia Ismaili Saidi, anzia hapo. Ndugu zangu, ndugu yangu wewe, ndugu yangu wewe kutoka Bongo wewe, unaelewa nasema nini? Sitaje jina. Dadangu wewe kutoka Bongo TZ, honijui, unaniona tu kwa YouTube, ukakaa ndugu yangu dadangu, ukaochi mkanda wangu, ukaona huyo ni Ismaili ndugu yangu katika imani, simjui, ukachukua senti yako ukanitumia, nikatoka katika dhiki ambayo ilikuwa nzito, 1 2 3. Mimi sina la kukulipa, ni Jehova aliye hai, na hakika atakulipa, huenda sehemu ambayo hautarajia kabisa. Nimeanzia Bongo. Ndugu zangu kutoka Kenya, Mungu awajaze kila la kheri. Ndugu zangu kutoka kwengine, mko nchi zingine, lakini wengine wanatoka Bongo, wengine wanatoka DRC, wengine wanatoka Burundi, wengine wanatoka wapi siwezi nikataja. Yani mimi unajijua wewe, unajifahamu nasema nini wewe uliyechukua simu yako kanitumia msaada wako, mchango mkubwa, unajijua, ndio unaogopa kutamka jina lako. Mungu akujaze kila la kheri. Mungu akufanyie mema. Wewe huenda hujui ulichokifanya kwangu, huenda hujui. Laiti ungekuwa karibu na mimi wakati ule ukachungulia hali niliyokuwa nayo, ungejua chochote ulichokituma kwangu ni Mungu alikuongoza, akasema mtumie huyo mtumishi wangu ambaye mimi ni mtu tu wa kawaida, atoke hapa alipo aweze kuendelea na kazi yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki watoto wako. Wengine wao walijinyima, si kwamba ni matajiri, lakini roho zao zimejaa utajiri.
Wengine wao si kwamba walikuwa navyo wakati wakinitumia, walikuwa hata wengine walichukua kwa mkopo pengine wa benki, mkopo wa simu, ni wapi, lakini wabariki Jehova. Sina lugha ya kuelezea shukrani zangu kwako Jehova, ila wewe unajua moyo wangu unasema nini, ulimi wangu unatamka nini. Naomba watoto wako wapokee shukrani zangu hizi katika moyo mkunjufu. Mungu nakushukuru, na sasa niko tayari kurudi shambani mwako kukutumikia tena kwa nguvu zaidi tu, maana nimeshuhudia kwamba wewe ni Mungu, kumbe hujawahi kuniacha. Hujai. Tukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Yaani mimi nashindwa, lakini nitasema maneno mawili matatu, maana huu ni mkanda wa shukrani. Nimeona siwezi kwenda tu nianze kazi ya Mungu viwanjani kabla sijatoa shukrani. Utovu wa nidhamu huo. Ndugu zangu, yapo mengi mtu anapopitia mawili matatu hujifunza. Kumbe wakati ukiwa katika raha inafaa ujifundishe, mbona niko ndani ya raha hii, nini matokeo? Wakati ukiwa ndani ya shida pia kumbe ndo wajifunza. Hapo ndipo utajua rafiki ni yupi, yule uliona karibu kabisa, kumbe unaweza ukagutuka ndiye sababu ya matatizo unayopitia, mpaka unashindwa. Na hapo mtu kuchanganyikiwa ni haraka sana. Haleluya, nimejifunza. Kuna wakati nisema mkanda wangu wa mwisho kuja kuomba msaada, nikasema huenda matatizo haya matatu yaliyonibana Mungu ameyaruhusu aone kweli ninayoyasema ni kweli, nitasimama. Mungu anaweza kawa aliyaruhusu, ama nasema tu nitayumba yumba nirudi nyuma kama wenzangu. Mungu akasema bado simama. Maana mimi ilifika pahala nikajua kwa hayo ndiyo kuwa nayo, yes, na imani kwa Yesu Kristo. Yaani imani yangu kwa Yesu ipo, lakini ilifika pahala kaona nadhani sasa kwa hayo ndio nayo 72,000 za Kenya, basi sione kama kuna mtu anaweza akasimama na mimi. Kwa nini? Wacha sasa niwaambie, kwa sababu wakati mwingi hata naishi kwa kuombaomba. Sasa nikasema hizi ni nyingi, lakini hakika Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mkweli, Mungu Yesu Kristo amesema maneno ya kweli. Siwezi kutaja jina la mtu hapo, najijua. Nawashukuru sana. Na sasa hivi nimegundua kwamba unapokuwa ndani ya shida, narudia ile pointi yangu, Mungu anaweza akairuhusu hiyo shida ekubane, akairuhusu ekubane, kisha akuonyeshe kuna watu wake ama mtu wake. Mungu anaweza akaruhusu. Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, hata ukiniona uso wangu leo mpaka nivaa tai kiasi, tai. Acheza na Yesu. Najua kuna watu wengine upande ule walianza kutumia na message. Si wanaangalia mikanda yangu kwenye YouTube, walianza kutumia na message. Kisha kwa bahati nzuri wakimtumia moja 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 ananifuatia. Anasema yule basi kwisha yule. Dua zimefika, dua zimefika, yule kwisha bwana. Yule kilichobaki mawe achanganyikiwe afanye hivi hivi. Na niliwaambia siwezi, najua nayepitia, lakini Yesu yuko hai. Sasa marafiki zangu upande ule, sio hivyo. Mungu si wa kijijini kwenu. Mungu ni wa watu wote. Tena Mungu wetu Jehova ni wa huruma. Na hivi kwa mamlaka ya Mungu, si mamlaka ya kwangu, mimi narudi kumfanyia Mungu kazi kuliko vile ndivyokuwa nafanya zamani. Ninajihisi hivyo. Ninajihisi hivyo. Aidha ni kwa nguvu zangu, kwa mamlaka yangu sitoweza, lakini kwa nguvu za Yesu aliye hai nitaweza. Na najua kwa sasa hivi sina vyombo, mitambo ya kwenda kuandaa mihadhara debate, sina mitambo. Lakini nitafanya pale Mungu atakaponiwezesha. Nitakwenda injili mtaani. Nitakuwa natoa mafundisho katika ofisi hii mara kwa mara. Tena this time, tafadhali sana kwa jina la Yesu. Nadhani Anytime utakuwa unaona narusha mafundisho mengi tu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anytime, bila kuchoka, kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Maana kuna sauti naisikia nzuri imenipa ushindi mbele ya maadui zangu, mbele ya watesi wangu. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo ambalo nakwambieni sasa hivi, kitu ambacho kipo, si kwamba mimi nishamaliza matatizo yote, lakini yale matatu yalikuwa yamenibana vibaya mno. Si kwamba mimi sasa nimemaliza, lakini yale matatu yalikuwa mazito kwangu. Bado ya matatizo yapo. Na kuombeni vile ambavyo Mungu kakugusa wewe, ukasimama na mimi, basi tuendelee hivyo hivyo kuwa na moyo huo huo. Tusimame katika kazi ya Mungu. Tufanye kazi ya Mungu pamoja. Ukiwa na kitu changia, nifanye kazi ya Mungu pamoja. Usichoke. Ukijua hakika kazi ya Mungu ni wewe utaifanya. Kwa hivyo nashukuru sana. Mungu awape nguvu. Mungu awape afya nzuri. Mungu awape msimamo. Na yoyote atakayepitia hayo, msimame naye katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai. Msichoke kutenda wema. Nafikiri ni kipande cha aya ya Biblia. Msichoke kutenda wema. Kipande hicho kizuri. Naam, narudia, kwa sasa hivi sina mitambo, vyombo vya kwenda kuhubiri nje. Lakini nitafanya pale Mungu atakaponiwezesha. Napenda sana, mnajua napenda sana debate. Lakini kwa sasa sina mitambo. Mungu tena atawaleta watoto wake wawili watatu. Wataniambia, Ismaili, spika mbili tatu hizi hapa, vyombo hivi hapa, nenda kamfanyie Mungu wako kazi. Ninajua Mungu atawaleta. Mungu ana watu wake. Nimeamini Mungu ana watu wake. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, sina mengi ya kutamka. Ni mkanda huu wa kutoa shukrani kwamba Mungu yuko hai, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu yeye anatenda zaidi kuliko mawazo yetu. Basi channel hii tuikuze. Subscribe katika channel hii ili sasa mafundisho mengi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nitakayoyatoa yaweze kuwafikia wawili watatu. Na sijasema kwamba yatakuwa ni mafundisho ya ajabu, mafundisho ambayo hayajawahi kusikia. No, no, no. Huenda kuna kipengele kitakuwa kimoja kimfikie mtu. Subscribe, share na wenzako, like. Nambari yangu ya simu mnaijua, si dhambi kuitaja tena, 0725 0725 508 108 0725 508 108. Kiswahili ndio lugha tamu zaidi katika Afrika Mashariki. 0725 0725 508 108. Kama uko nje, kawaida unajua kuna code zile, alama ya kujumlisha, kisha unaanza na 254, alama ya kujumlisha 254, ndio nakwenda sasa 725 508 108. Jina la Ismail Saidi. Mungu awatendee mema. Jamani, kama sikuweza kutoa lugha ambayo ungetaka nizungumze hiyo lugha, tumpe Mungu utukufu ambaye kanipa pumzi ya kuweza kutoa shukrani zangu kwake na kwako wewe mtoto wa Mungu. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa kunipa pumzi bure, silipie bill. Lakini pumzi hii nisiitumie kwa anasa za ulimwengu. Pumzi hii nisiitumie vibaya. Pumzi hii nisiitumie kwa kejeli. Pumzi hii nisiitumie kwa kutukana watu. Pumzi hii nisiitumie kwa ushenzi wa sampuli yoyote, bali pumzi hii niitumie kwa ajili ya utukufu wako madamu napumua, mpaka siku utakapochukua zawadi yako ulionipa ya pumzi hii. Mbariki kila moja, tubariki sote kwa jumla. Tupe upendano, tupendane, tupe umoja, tupe kushikamana, tufanye kazi yako. Wakati unaponiandaa kurudi shambani mwako, naomba unielekeze mapito yote nitakayopitia, unilinde. Maadui ni wengi, maadui ni wengi. Nkitoka unilinde, napoingia unilinde, unibariki, nisipungukiwe. Jehova, unaweza, ahadi zako ni za milele, uwezo ukatuacha, Umeahidi utakuwa na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Jina lako litukuzwe siku zote. Asante Jehova, asante Yesu aliye hai, asante Yesu, asante Yesu wangu ambaye umeahidi kwamba hutatuacha kama mayatima. Na mimi nimekubali kwamba kuanzia leo mimi si yatima tena, bali niko na wewe Mungu wangu, na wewe umeniandalia watoto wako ambao wamenionyesha kwamba watakuwa na mimi mpaka pumzi yangu ya mwisho kwa mamlaka yako. Jina lako litukuzwe, na katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen, amen. Tukutane sasa kwenye channel hii anytime. Tarajia mafundisho kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Mungu atubariki sote kwa jumla. Amen, amen, amen.